Wakati Simba ikiwa inaendelea kutafuta sajili ambazo zitaongezea katika dirisha dogo, Simba imeamua sasa kutua kwa mchezaji Dayoo Issoufou kutua Msimbazi. Huyu ni moja kati ya mchezaji mzuri sana ambaye atatua Msimbazi. Karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele, itaweza kuwezesha kupata habari zote za michezo na burudani pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa. Unapata michezo na burudani hapa, yote hiyo unaipata hapa. Klabu ya Simba inaendelea na mazungumzo na management ya mlinzi wa kati wa RS Berkane Dayoo Issoufou ili kupata saini yake katika dirisha lijalo la uhamisho, kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao. Dayoo mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo basi Simba wapo katika mchakato wa kuweza kumsajili Dayoo Issoufou kutua katika klabu ya Msimbazi kutoka pale katika klabu ya RS Berkane, mlinzi wa kati huyu. Kwa hivyo kama akija huyu jamaa, huenda Fabrice Luamba Ngoma akaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Hivyo basi kama Simba ikifanikisha usajili wa mchezaji, basi ataweza kuondoka Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Dayoo Issoufou huenda akasaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani Simba tayari wako katika mazungumzo naye ili aweze kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Muda wote na saa yote mambo yatakaa bulbul.